Ikiwa ni siku nyingine tena, nichukue nafasi hii kukaribisha wewe mpenzi mfuatiliaji wa mzozo kati ya Ukraine na Urusi katika Channel yetu hii. Usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka video mpya. Leo Jumanne zimetufikia habari kuu tatu hapa mezani kwetu. Tutaanza kuchambua habari moja badala ya nyingine, na huku habari ya kwanza ikiwa inasema mratibu wa mawasiliano ya kimkakati wa Baraza la Usalama la Kimataifa la Amerika John Kirby akidai kiwanda cha utengenezaji wa ndege zisizo na rubani kinaweza kuanza kufanya kazi nchini Urusi mwanzoni mwa mwaka 2024. Na habari ya pili ikiwa inamuhusu mwanadiplomasia wa Marekani James Gilmore amesema mkataba wa nafaka ulihalalisha uharamia ambao Urusi inahusika. Na huku habari ya tatu ikiwa inamuhusu rais wa Ukraine Zelensky amesema hana siri kutoka kwa CIA kwa sababu ana uhusiano mzuri na uwasiliana nao wakati akitaka huduma kutoka kwao huduma maalum. Tukianza na habari ya kwanza, mratibu wa mawasiliano ya kimkakati wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Amerika John Kirby akidai kiwanda cha utengenezaji wa ndege zisizo na rubani kinaweza kuanza kazi nchini Urusi mwanzoni mwa mwaka 2024. Irani inaweza kusambaza vifaa vyake kwa kutumia ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa tayari kwa kutoka shirikisho la Urusi kupitia bahari ya Caspian. Pia CNN ilimnukuu Kirby akisema ushirikiano wa kijeshi wa Urusi na Irani unaonekana kuimarika na kufanya kazi kwa njia kuu mbili, kutoka Irani hadi Urusi na kutoka Urusi hadi Irani. Hapa uchambuzi wake ni kwamba mratibu wa mawasiliano John Kirby yeye anazungumzia kwamba kiwanda cha kutengeneza ndege zisizo na rubani au kwa jina jingine inaitwa droni kwa makadirio kinaweza kukamilika mwanzoni mwakani 2024. Pia akazungumzia impact yake ni kwamba sasa hivi Urusi wana ushirikiano imara na ushirikiano mzuri na Irani, hivyo wanaweza wakatumia ndege zisizo na rubani kuwa kama mwongozo wa kusafirisha vifaa vya kijeshi kupitia ndege hizo, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Irani unazidi kuimarika. Habari ya pili inamuhusu mwanadiplomasia wa Marekani James Gilmore, huku akiwa amesema mkataba wa nafaka ulihalalisha uharamia ambao Urusi inahusika kuufanya. Vizuizi hivi vinahujumu uchumi wa Ukraine. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa lazima ichukue hatua za kufungua bandari kabisa. Alinukuliwa akisema unyanyasaji huu wa makubaliano ya nafaka kimsingi ni kizuizi wakati wa vita. Urusi inaweka udhibiti wa wazi katika bahari na hii ni kukiuka sheria za kimataifa. Udhibiti huu unaleta tishio la moja kwa moja kwa nchi zingine, haswa Georgia. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, Urusi inazuia kikamilifu bandari na biashara ya baharini ili kuhujumu uchumi wa Ukraine. Inatumia makubaliano ya nafaka ya kibinadamu kama aina mpya ya uharamia ambao unaenda zaidi kuharibu uchumi na mali za Ukraine. Yaani kwa kifupi ni kwamba mwanadiplomasia huyu wa Marekani James, yeye anadai kwamba Urusi inatumia bahari kuzorota uchumi wa Ukraine, kwamba anazuia nafaka kusafiri kupitia baharini. Hivyo hali hii inawazorota Ukraine katika wakati wa vita, kwa sababu baadhi ya nafaka hazipiti na kwenda kwao. Na pia ameomba shirikisho la kimataifa kufungua bandari ambazo Ukraine wamezifunga, ambazo Urusi wamezifunga ili kuweza kuruhusu baadhi ya nafaka kuwafikia Ukraine katika wakati huu wa mgogoro au wakati huu wa mzozo. Habari ya tatu hii ikiwa inamuhusu Rais wa Ukraine Zelensky, amesema hana siri kutoka kwa CIA kwa sababu ana uhusiano mzuri na huwasiliana wakati wowote akitaka huduma. Burns, mwanadiplomasia mwenye uzoefu, alikuwa ni mpatanishi anayeaminika huko Kiev na alisafiri kwenda Ukraine mara kadhaa wakati wa vita. Hali ni nzuri sana, tuna uhusiano mzuri na mkuu wa CIA na pia tunawasiliana naye. Nilimwambia kuhusu mambo yote muhimu yanayohusu uwanja wa vita na pia tunayoyahitaji. Yaani hapa ni kwamba rais wa Ukraine Zelensky alikuwa anaongelea uhusiano baina yake na mkuu wa kitengo cha CIA. Anadai kwamba uhusiano wao ni mzuri na muda wote, muda mwingi huwa wanawasiliana, ambayo hali hii inawapelekea kwamba hata wanazungumza kuhusu vitu muhimu au mambo muhimu yanayohusiana na uwanja wa vita na pia mahitaji yao muhimu ambayo wanahitaji wakiwa uwanja wa vita. Na pia akazungumzia hata Burns ambaye pia ni mwanadiplomasia mwenye uzoefu, alikuwa ni mpatanishi anayeaminika katika jiji la Kiev, naye pia alisafiri na kwenda Ukraine ni mara kadhaa. Naye pia akanukuliwa akisema hivyo hivyo, hali ni nzuri sana na pia tuna uhusiano mzuri na mkuu wa CIA. Nilimwambia kuhusu mambo yote muhimu yanayohusiana na uwanja wa vita na pia tunayoyahitaji. Na pia Rais Zelensky alinukuliwa akisema katika hotuba yake ya jana jioni kuwa jengo la huduma ya usalama ya Ukraine lilishambuliwa wakati wa shambulio la kushtukiza, na shambulio hilo liliua watu na kujeruhi wengine. Asante kwa kuwa nami katika habari hizi tatu ambazo tumezichambua kwa kina kutoka vyanzo mbalimbali vya habari duniani kote. Usisahau kusubscribe na pia usisahau kuacha ujumbe, kucomment katika video hii.